Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Habari kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapenzi watazamaji wa UKC TV na wale ndugu zetu ambao si Waislamu wapo katika mfungo wa siku 40. Naona kila kitu kinaenda fresh kabisa. Katika kipindi chetu cha leo nilikuwa na story nilikuwa nakuletea kuhusiana na matukio mbalimbali yanayojitokeza kutokana katika mchezo wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Story hiyo nilikuwa nakuletea ni kuhusu tukio lililojitokeza mitaani huku kati ya Dulla Mbabe na Mbabe mwingine kutoka maeneo ya Gongo la Mboto kule Goms, Paulo Kamata. Walikutana hadharani kabisa, wakataka kuzichapa, kuzipiga kavukavu hadharani kabisa, kutokana na kwamba walitupiana maneno. Si unajua hawa ndio mabondia ambao wapo katika uzito wa kati kilo 75, 76, yani tunasema super middle. Umeona maana? Na ndio wababe wa huo uzito na ndio ambao yani ndio wakati wao. Kwa maana hiyo Dulla Mbabe ndio bondia anayetawala katika uzito huo, na Paulo Kamata vile vile bado anang'ang'ania utawala akiwa mkubali Dulla Mbabe kabisa kwamba anakataa Mbabe kwake haiwezekani, yani Dulla Mbabe yani kwake kama cha mtoto kutokana baada ya kukutana hawa ni watu ambao yani wanaviziana sana, wanatafutana sana. Sasa imetokea wakakutana mtaani zikataka kupigwa. Sasa kukawa kuna maneno sana ya kutupiana maneno sana. Tuone tukio jinsi lilivyotokea huko mitaa ya kati na namna na jinsi nilivyoweza kuzipata hizi clip wakitupiana maneno, shiana amani katika purukushani za kutambiana, yani kwa sababu kila mmoja anamtambia mwenzie na kila mmoja amkubali mwenzie.
Hapa tuko ofisini kwa watu. Yule huu utamaliza.
Vipi wewe? Nakupiga kama Katomba alivyokupiga.
Nilikupiga kama kunipiga Mimi utamaliza mama chifu. Hii kama ya Paulo haumalizi.
Sio kwamba chifu. Nini? Nani wewe?
Mimi nakwambia hapa tuko ofisini kwa watu, hatuwezi kupigana, lakini kwenye ulingo utamaliza.
Wewe. Kuna dadeki wewe. Eh? Wewe.
Mimi nakaa kambi kuanzia leo.
Na kuna huyu. Oa, chifu wewe, sikiliza wewe. Iweke hii mechi wewe. Huu vipi wewe?
Sio iweke hii mechi. Paulo, I swear, Paulo mimi sikushindi.
Na kuna kupiga. Oa, huyu alafu unajua nini? Mimi.
Paulo mimi nakwambiaje? Yaani wewe Paulo hautomaliza.
Eh. Ah.
Nimekupiga wewe, nimempiga mjomba wako Maugo knockout.
Wewe sienzi hizo. Sasa tuone sasa kipindi hichi hapa kama utanipiga.
Leo tarehe ngapi?
Eh.
Leo tarehe ngapi? Leo chungu cha ngapi? Chungu cha 10 leo. Leo chungu cha 10.
Eh, ndio.
Bado siku 20 ngapi? 22.
Sijui.
I swear.
Ah, ndio. Alafu unajua nini?
Mimi nakwambia wewe.
Na kuua sasa.
Wa UKC TV nadhani mmeona Dulla Mbabe amepaniki. Ona hii ni ishara kabisa, inaonekana kabisa kwamba hawa watu bado, yani hapa kuna kazi ambayo kusema kweli inahitajika kazi ya ziada kuweza kumpata mmoja bingwa wa kweli katika hawa watu wawili, kwa sababu zilishawahi kupigwa mara ya kwanza. Paulo Kamata alikataa kwamba Dulla Mbabe hakunipiga. Lakini Dulla Mbabe pambano hilo alishinda. Naona sasa hivi wanataka kurudiana tena kwa sababu Dulla Mbabe nani Paulo Kamata alikataa ushindi aliyoupata Dulla Mbabe baada ya fight waliokuwa wamekutana nayo iliyowakutanisha mara ya kwanza hapo awali. Kwa maana hiyo Paulo Kamata mpaka sasa bado anang'ang'ania kuweza kukutana na Dulla Mbabe. Haamini kabisa kwamba Dulla Mbabe alimpiga kihalali. Kwa hiyo anataka zipigwe tena ili kuona kweli kati yake yeye na Dulla nani bingwa wa kweli katika uzito wa super middle kilo 76 75 hapa Tanzania. Nikiripoti kutoka katika kipindi chetu cha leo, ni hayo machache nilikuwa nimekuletea hapa BBS Dragon Kaizum UKC TV. Nawatakia Ramadhani njema, nawatakia Pasaka njema, nawatakia Ijumaa Kuu njema. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.